TUJUANE.
Kuna time nilimuuliza tukimangamanga pale nini anapenda kufanya, anataja swimo, mimi niko na homa kwa hiyo nikajua siendi na home na pneumonia. Muuliza sijui massage, kuna vile anajifanya hawezi taka kushikashikwa, nikapiga hesabu, nikaona makucha, kucha zenyewe ni ma four wheel, nikaona hizo naweza enda tena nilegeze, nimuulize nini nini.
You have a lovely nails. Thank you. Siku expect cause sikufikiria boy anaweza kuwa na idea ya kwenda manicure or pedicure. Why did you choose this place?
Hii place. Ah, sina kwambia Nairobi naitambua. Kwa nipeleke maeria, sasa ni ndani ya mall, kwenye mall. Kona tukicheza maamani hiyo ni shortcut ya magharama, alafu nika place. Sio maboy wengi upeleka madem hizi mamambo.
Nili expect a movie ama kitu. Anyway, ni surprise mzuri.
Hii ni serious. Mimi sijaienda movie mimi mwenyewe. So tungeishia tena anze kuona sijui vile mtu kata vocha, sijui ningie huko tena niweke zile ma 17 nianze kupiga nduru kama fala. Simplicity saizi ndio inaweza.
So fanya manicure. Kadem.
By the way, mavitu mimi try mtaani. Sasa vile niliona acha nipeleke mainje we, nikasema ah, kwani nayo nayo tu.
Oni ka kuna kaumama fulani hapo.
Hey, akakosagi. Sasa ingine wanaume tunakuwa na kaumama kama ni huku kwa looks, tuone nako kaumadhi. Mimi makucha zangu zingekuwa kama brain zangu. Makucha zangu waga zimechapa kizi yake tu. Kimaanishi siwezi kushika usikie fiti.
He, huyu boy ameshafika huko na hata akili zangu bado.
Basi watafanya undercoat alafu kuja umalizie.
In private ama? Huyu ni wale wa hit and run. Maybe, I wasn't sure.
The evening is still young. Naweza maliza hapa. Sasa niko na surprise nyingine ajabu sasa.
Si ati sasa ni sure bet. Kuna possibility.
No, like after this place. Unadhani mbona nakupeleka lunch kutengenezwa tengenezwa kidogo hivi sasa after hapa sasa nikwambie wewe open jioni yako kabisa. Za kufanya Mr. Romantic.
Wewe ni wale wa kuimpress dem on a first date ama ni occasional?
I used to take my sisters out, auntie yangu, so that means it's me kufurahisha dem, si ati ni date ya kwanza.
Every question ningemuuliza angejibu na sister mother, sister mother. So hakuongelea girlfriend, alikuwa anahepa hiyo question.
Inamaanisha family. Usidhani ati ninakwambia ni usidhani na kuimpress. Sema hata ingekuwa ni maybe tunajuana anataka nikamsurprise nikiwa in a position nampeleka ama hata wewe. Hiyo ilikuwa ni true story. Lakini sasa kwake either yeye wakienda outing lazima apelekwe na kijamaa ama na maboys. Yani maybe nikaona ama hajazoea kufanya hizi vitu na familia.
Brian gets a second chance to redeem himself and takes Lucy out to Le Palanka.
Niaje Lucy?
Poa sana.
Thanks for coming, manze. Nilikuwa dhani nilikuwa nimeblanda last time.
Ah, zi.
Huh?
Si nilikwambia tu we can. Tunaweza enda, tunaweza ona venye ita work.
Oh.
Yeah.
Karibu manze.
So hii date ya leo tukapatana na Brayo tena. Tukaamua sijui alinipeleka Le Palanka, I think.
Kwanza after whatever happened, let me just say it was amazing. Ni kitu nilikuwa as in nimekuwa nikitaka kupeleka mse special sana huko.
Oh, damn. So I'm that lucky.
You're very lucky.
Okay.
You're very lucky.
Okay.
But I'm lucky too. As in just being on the table hapa na yeye manze.
You are, by the way, you are. That was really fast. Very fast. So sijui nini aliona akabambika mpaka akaniweka kwa hiyo kategoria very special. So,
Nimesikia mix zako by the way ni kali sana.
thank you.
Alikuwa nichezea mabeshte wangu hii weekendi.
Siku ni chocha.
Serious.
Okay.
Wala, nimechezea mabeshte wangu. Hata nilikuwa najaribu kuambia manze. Unakumbuka ile demo nilikuwa date naye jana? As in, hii ni mix yake, wako wanaamini.
Mnaona kama ni kunichocha ama?
Ah, si lugha, ni ukweli. Another one?
No, not now.
No.
So that's me basically, yeah.
No.
Just asking for kwa DJ najaribu kufikiria swali.
So you look at me. Mbona unaangalia chini? Okay.
Umechikia udem. Udem ni msupa bana. As in, nani hata shy off? Si ati napenda sex sana. I'm just saying, hata tukiwa in a relationship, I don't have, like, sex is not a must.
Okay.
The kenye inafaa, kenye itatu push forward ni venye tunasikizana. Unajua, ni venye utanishikilia nikiwa na shida, ni venye
Thank you.
Yeah. Haikuwa Kiswahili.
You're not talking because relationship by the way, mi najua it's yeah.
It doesn't, it's not sex. Yeah.
Mi kwanza I want a nini, a very, nataka chali smart. Si chali tu like ako there for the relationship and that's it, no.
Sorry.
Ladies first.
Sorry.
Kidogo slightly alikuwa anataka kuniangusha. Imagine.
I think nilikuwa na njaa kidogo. Nikaendea towel kwanza.
Tumbo yake mbele, hata kumbukia ako na dem kando yake.
Mimi nakuwa Mr. Ambitious. So siwezi mind after you niambia tena unataka kisapa, then ki late night movies, leo tumedeal na mchana. Maybe ikiweza tena next time tunaingia kigizani sasa.
Masaa za giza bado. Ai. Boy ana expecting on the first date, dem atakuwa yapi yapi. No, hiyo si mimi. Sahii tunaweza fanya tu mchana. Yeah.
Ndio nasema, some of these things we do today it's because of tomorrow. Ninasema kesho yetu ikaa inaweza fika, which na believe si ati nimekuwa a mess. Tena nakutajia night, unaweza kuniuliza mavitu waziko. So vile aliringa nikajua inaweza kuwa kinasema ndio, lakini anajifanya ni hapa. Ngoja mistari nizitengeneze. Sasa nikakuwa tu okay, whatever happens.
Ama ni wale wa hit and run.
Mimi hata sijui kukimbia sana, kidogo tu.
That's not me. Maybe. 50-50.
Nasikia ukiwa rigid sana. Is there something that I don't know about you? Like unanijibu na one word, hautaki stories za nini nini.
Madem wengi hutend kuongea mob on their first date, then unapata umeexpose vitu zenye you are not supposed to expose. I talk less, study more.
Unamuuliza swali zimejipanga, nikaa unaandika story ya page 40 alafu mtu anakuambia okay. Ama utumie dem text mrefu anakuambia wow. Cindy, nijue Cindy zaidi ya tukionana one day, tuzidi kujua maperu, mahali unaishi, vitu unapenda sana, unaona? Uswim wapi, mabest wako madem kina nani, unajua?
Mbona si maboy? Mbona madem?
Ah, maboy tunapelekana wapi? Niko na mabro. Je, unaweza jua karakta ya mtu unakatia kupitia mabest wake? Unaweza pata mabest ma extrovert kama wewe, so mkibonga bonga unasikia nakwambia Cindy, hata kuna siku tulishia Dunda alikuwa na dance mpaka ngoma next.
Na if I'm not, sina mabeshte madem mostly. Is that an issue?
Not really. No, if your crowd is men, si na meet tu.
The fact that I specify the specific gender, I just diverted the question to what if my friends ni male. Mukata maji.
Ah, sasa ndiyo hiyo sasa tunaelekea hapo. Nikwambia mimi najua na mabrathe huku nje. Peleke mali nikuoneshe ma drinks within Nairobi nje ndani ya hao kidogo.
Wavuta bangi?
Kama ninaongea vitu zinakaa tu kindomo. Hata sijai washa, sijai washa fegi.
Sina shida na bangi, though I have problem with mtu anavuta sigara. Your smell. Mm-mm. It's a turn off.
I'm human, I'm human.
Yeah.
I need that.
You need sex.
Yeah. Because I'm no, don't just say it like that.
Okay. You
I need, you know what we're discussing about. Yeah, I need that.
need some love.
So,
Sikuwa nafikiria kitu ingine. Nilikuwa tu nafikiria tu venye tu yani manzi udem like
yeah, I like your beards. They look nice, by the way.
nilisikia nikaa manywele zimesimama. Asante.
Yeah. Plus, you've changed your nini earrings by the way. Hey, look nice.
Manze finally. Bana.
Oh. Hapo uliniweza leo, ulikuwa ulinibamba.
Mtaani mimi ndo black sheep. Mimi ndo ule like my relatives wanakama sema, "Hey, usikue kama ule kijana ajui masomo." But at the end of the day, of all my cousins, mimi ndo nasema mimi ndo nilikuwa msee wa kwanza kusema, "Eh, ni aje mam? Shika hii do, Alafu mi nimejitoa, nimeenda kuishi peke yangu. Because even my big bro still bado yuko kwa nyumba. I'm actually doing really good for myself and I think Lucy akiona past that inaweza kuwa, I think we can work with that.
In fact, kwa mabash mob, mi na rende ya mine si wito tu ndio to keep moment moving. So ni ile tu tunachangamka, tuna dance. Mademu wanakunoki, unanoki wengine, mnaachana. So ni hivyo tu. Sikuangi yule msee ati naweza kunywa ati ni puke kwa mos mos tu.
Ushaichipo dem? Ushaichipo dem?
Sijai ingia kwa bar ama place yote day one alafu natoka na dem. Kuna time si ingia mabash kidogo kidogo hapa, unaingia wasee wanaona uko na full of energy, wanaanza kusema huyu jamaa ni player. Pole pole kikana kila mtu individually wanapata ka aspect ka huyu jamaa kumbe sio vile aliingia. Maikuwa na hizo idea lakini zina hata ama una cheki ndio huyu dem, lakini either unakaa kwa brother yako, unaipata hiyo confusion. Ndio imejipa, lakini
Hapo na alitudanganya. Given the fact yeye ni MC, I'm sure amechipo kadhaa.
sijawahi kula chipo.
Are you dating?
Right now. Yeah, I'm dating.
Venye aliniambia story na kuwa na dem, kani put off.
Are you dating yourself?
Mine remains a mystery.
Nakwambia hutaki kupoteza mwanaume hapa anda. So nikuulize, unaweza taka kumeet ex wangu ama dem yangu? Me am a mysterious kind of person. Nataka kumeet ex wangu ni rate, pata na mdemu wangu wa saizi, alafu jicheki sasa.
None of the above.
Dem mademu anapenda jamaa kona relationship, anajua ni msee responsible. Ni kama kumwambia niko na mtu.
Yeye anakaa player, though anacheza chini, anajaribu kuweka that good boy side, but kimpango anakaa tu player. Kama una date, mbona umekuja date na mimi?
Unaona Yesu ndo alikuwa na Holy Spirit na alikuwa na God, bado alitembea na mtu 12. Life ni ngumu hivyo. Nataka masupport huku.
Hey, hapo itakuwa tricky kidogo.
Kwa tu ni changamoto juu alikuwa amenyamaza na mangori zake, nikasema wacha ni introduce kitu mpya kwa conversation.
Ukishakuwa single ndo utakuja kwangu.
Unajua mbona mademu danganyo? Reality nimekwambia ukweli tena umeweza kuniruka. Mademu wa ghetto waga real. Utembea na wanasemaga unaweza pata unaenda kumbuyia shopping anakuambia nataka tu soda. So dide mnaweza taka kumeet naye tena.
Yeah, nime have fun but sitaki kuwa side chick wa mtu. He, hii sura yote niraruliwe na makucha za msichana. No. Kimpango anakaa tu player. Dating, hey, hapo itakuwa tricky kidogo.
Hata kama hatutakatiana, tujuane juane tu. Nijue nini hizo anacheza nazo chini.
Uliniambia kwamba unapendanga kubanjuka, si ndio?
Sana.
Hata mimi napendanga kudance sana. But venye tulikutana kwa club, mimi ndo nilikuwa na dance, wewe ulikuwa na DJ. Sasa mimi nataka to switch roles.
Really?
Acha mimi ni DJ.
Sahi.
Sai sai.
For real.
As in tuko na the whole room to ourselves, so
Leo Brayo ameniweza. Like ameniweza ukweli.
ni dare. Mimi naeka tunaweka ngoma, tutacheza ngoma. Mix yako. Ma ngoma zenye kwa simu yako.
Ngoma tu. Okay.
Alafu mimi nitakuwa na DJ huo banji kitu hapo. As in nilikuwa nataka kuona maybe ka vibe yangu inaenda vizuri ama bado niko tu pale kwa ile base ya friend zone.
Let me dare you kwanza uimbe. Then we'll see how it goes. Kumbe nilikuwa tu najingisha kwa mtego.
Lucy, I love you. Lakini kama tuko wengi, usilazimishe, usilazimishe penzi.
Ikabidi hata mimi ni twerk it.
Yeah, we pray for your long life.
Okay.
Sisi tunaye wasanii mpaka lini kukaliwa chini?
Come on, come.
Eh?
Our whole lives, oh no.
Go away, come.
Raundi hii tumekam kuwakomesha, raundi this tumekam kuwasomesha, tunasondeka, tunasondeka, eh, domo domo mpaka
Tunasonde.
Nivyo?
lini?
Ah, zi, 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 zi.
Bishane na nyanya yao.
What?
Ilikuwa amazing. I think leo nitalala na viatu manze. You're such a good dancer by the way. A very good dancer. Sijaona dancer kama huyu.
Telling Brayo thank you pia. Jota aliimba, you see.
Sikuwa nadhani hata like tunaweza fika hata hiyo level ya kudance tena. I don't know. Might I have a chance to maybe go out with you again?
Maybe.
Maybe not. Maybe.
Maybe or maybe not.
Maybe. The same at least niliona ni mtu grown, yeah. Tunaweza hook up again, yeah.
Ungejua tu kenye nasikia kwa roho yangu saa hii. Ni crazy.
A relationship is meant to be something that is written in the stars and drawn into destiny. To get exclusive content and behind-the-scenes footage, you can follow us at TUJUANE TV across all social media platforms.
Tujuane.